Okay, sisi watu wa Busia tunatakana tujue tunahitaji nini, hiyo kaunti yetu inahitaji nini. Number one, kaunti yetu inahitaji vitu ya ujenzi kama barabara inatakana itengenezwe barabara safi. Kaunti yetu inahitaji viwanda zijengwe. Kaunti yetu inahitaji shule mzuri zijengwe. Kaunti yetu inahitaji hospitali mzuri zijengwe, yaani vitu ya kujengwa. Sasa kwa sababu kaunti yetu inahitaji hizo vitu ya kujenga, lazima tuangalie gavana mwenye tunamchagua amesomea nini. Tunahitaji gavana mwenye amesomea kujenga vitu, yaani ujuzi yake amesomea ujenzi, ndio hizo ujenzi yake itufaidi. Sasa ndio hapo mimi kwa maoni yangu ninaona Engineer Sidai ndio anafaa, kwa sababu Engineer Sidai ni mtu ambaye amesomea, amejenga barabara, akatoka kwa ujenzi ya barabara, ameenda akasimamia tena ujenzi ya vitu kama port ya Mombasa, amejenga, yaani yeye kwa masomo yake amesomea ujenzi, ndio sababu anaitwa engineer. Sasa tunahitaji yeye alete hiyo uinjinia yake Busia, ajenge Busia ndio tupate manufaa ya masomo yake. Na hivyo sasa tukichagua mtu, tusichague mtu tu kwa sababu ati ni mtu ni mzuri, sijui ni vipi. Tuchague mtu mwenye ako na ujuzi. Hata pia naye, sababu ambayo mimi ninamuunga Engineer Sidai mkono, tukikuja kuangalia kwa hawa wandugu wawili, engineer na huyu Arthur Osiya. Engineer ako na ujuzi, amewahi kusimama tena ugavana, ijapokuwa Sospeter Ojaamong alimshinda. Sasa tunahitaji mtu mwenye ako na ujuzi kwa upande ya kisiasa na ako na ujuzi kwa kazi yake, na pia umri yake inaweza yaani ako na ujuzi ya uongozi pia. Hatujaona kwa vyombo vya habari kuwa yeye akiwa Mombasa, akiwa port, hatukuwa amepatikana na corruption, hatujawahi kuona. Hatujawahi kuona yeye akiwa ni mtu mbaya. Sasa ndio lazima tumwamini yeye, tukimpa uongozi ya Busia County ataongoza Busia County vizuri. Sasa tunaomba Arthur Osiya, kwa sababu kura yetu kama wandugu tunataka ikue kwa block moja, yeye amwachie ndugu yake Engineer Sidai asimame apambane na Paul Otuoma. Na sasa kwa vile hatujaona Busia maendeleo yote, hatujaona barabara safi, hatujaona chochote kenye kimejengwa kwa hii miaka 3, wacha huyo kama itakuwa pia one term kwake sio mbaya. Kwa sababu watu walikupa wewe kwa roho safi, kama haukudeliver vile walikuwa wanatarajia, ikiwa one term kwako, shukuru Mungu. Kuna next time pia unaweza ukasimama na ukaendelea. Na kwa saa hii hivi vile Busia inahitaji ujenzi, Busia inahitaji barabara safi, Busia inahitaji viwanda. Busia iko na kiwanda moja peke yake. Tunahitaji kiwanda, vijana wapate kazi, mambo ikuwe vizuri, biashara zetu, boda zetu, bidhaa siweze kutembea kutoka mataifa kama Uganda, Kongo ingie Kenya bila wasiwasi. Tupanue uchumi wetu. Sasa tumpe mtu mwenye anaelewa kujenga hizo vitu ambaye ni Engineer Sidai. Kwa leo ni hayo tu. 2027 tumpe Engineer Sidai kura, tukue pamoja sisi kama watu wa Busia.